Ja'alani Allahu wa iyyakum min alfaizina fawzan 'aziman fid dunya wal akhirah. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtekea rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuhisia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Na kisha turudi katika mafundisho ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Imamu Tirmidhi juzuu ya pili hadithi nambari 2306, ambapo katika hadithi hii mtume Mwenyezi Mungu anatupa maagizo, anatueleza kwamba tufanye haraka katika amali zetu njema kabla hatukufikwa na mambo saba. Anasema badiru bil a'mal, fanyeni wingi, kimbilieni kufanya mambo mema haraka sana kabla hamjafikwa na mambo saba. Maneno haya Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa akiwaambia masahaba, watu ambao walikuwa wakipigana jihadi mchana kutwa, walikuwa wakisimama usiku kucha. Ukipita katika viunga vya Madina, katika kila dirisha unasikia watu wanasoma Qur'an ndani yake. Mtume aliwaambia maneno haya watu ambao ukipita mpaka kuna kipindi fulani ilibidi bwana Mtume anakwenda msikitini, kapita katika dirisha la Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, akasikia Qur'an ndani nasomwa vizuri. Mtume Mwenyezi Mungu kabidi kwamba asimame, atulie, asikilize kwanza, ataladhadh namna gani Abu Musa anaposoma Qur'an. Na akaja kumwambia, nimepita kwako, nimesikia unaposoma, mashallah. Abu Musa akamwambia, ya Rasulullah, ningekuwa ninajua unasikiliza basi ningesoma vizuri zaidi ukanipasisha mwalimu wangu. Hawa masahaba hawa tunawasema hawa watu ambao wamekwenda vitani wakapigana jihadi katika kila wakati, hawa ndio Mtume kawaambia kimbilieni mambo saba, seuze mimi na wewe, watu ambao kwamba ukipita nyumbani kwangu na kwako utasikia nyimbo za Bongo Flava na nyimbo za rusha roho, watu ambao kwamba tukitoka nje ni kuangalia maasi na utupu, watu ambao kwamba miamala yetu ni riba, maisha yetu yote ni ghushi, kusengenyana, kuchukiana, hasadi, ain na uchafu mwingineo. Masahaba waliambiwa kimbilieni mambo kufanya mema kabla ya mambo saba. Anahadithia Abu Hurairah radhiallahu anhu katika hadithi hii, Mtume anasema badiru bil a'mali sab'an, kimbilieni sana. Ukiswali adhuhuri, swali na baadia vile vile, swali na kablia vile vile, swali na tahiyatul masjid vile vile, swali sunnatul wudhu vile vile, swali kadha kadha. Kimbilia mambo mema kabla mambo saba hajakukuta. Mambo gani haya? Anasema Mtume Mwenyezi Mungu, hal tantadhiruna illa faqran munsiya, mnafanya kuchelewa chelewa mpaka mtu aje apate umaskini, mali imtoke, sasa awe mambo yake yote ni mtu wa kusahuliwa kwa sababu ya umaskini wake, mpaka ibada azione chungu. Au ghinan mutghiyan, au mtu aje apate utajiri mkubwa, sasa awe hana nafasi tena ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Anataka kusoma Qur'an, nafasi hana, hisabu zinamsubiri, TRA wamemfuata, mzigo umeshakuja, kontena halijatolewa, kashughulishwa na biashara moja kwa moja, hana nafasi. Wataka haya ya kufike. Hili la pili. La tatu, Mtume akasema au maradhan mufsidan, au wataka mpata uje upate maradhi ya ghafla yamekuletea, yamefisidi mwili wako, sasa huwezi tena kutaka kurukuu, unaashiria kwa mikono, huwezi kufika katika kurukuu. Ukitaka kwenda sijida, ukifika chini huwezi kurudi tena juu. Watu wanaswali usiku, unatamani, huwezi tena. Watakwenda msikitini alfajiri, huwezi, miguu inakataa, macho hayakubali tena. Washika msafu usome, haiwezekani, hata miwani inakushinda vile vile. Wataka mpaka maradhi ya kukute ndio ukimbilia amali njema. Jambo la tatu, Mtume akasema jambo la nne, au haraman munfidan, au utu uzima. Wataka mpaka uwe mtu mzima, watu tena wawe jamani, mzee kasema mchukulieni jamani, leo hajala, leo kadha, anatamani asali, hawezi kwa sababu viungo vyote vimeshakataa, mgongo ushapinda, nywele zimekuwa nyeupe, macho yashafeli, pengine hapa sasa hivi sukari hatumii wala chumvi hatumii, na mafuta vile vile anayeepuka, anakula chakula kama mnyama, hatii chumvi, sukari wala pilipili, kwa sababu daktari kamzuia. Unachelewa kufanya amali njema.
Wasubiri utu uzima huu kufike. Jambo la tano, Mtume akasema au mautan mujhiza, au wasubiri yaje mauti ya ghafla, halafu seme nini? Ya laitani rabbirjiuni la'alli a'malu salihan fima taraktu. E Mwenyezi Mungu, nirudishe, mambo mengi nimeyapanga niyafanye, lakini sikuyafanya. Nirudishe Mwenyezi Mungu, nikifika kule nitafanya kadha kadha kadha. Wataka kama hivi kufike? Jambo la sita, Mtume akasema au dajjal fasharrun ghaibun yuntadhar, au nataka mpaka aje Masihi Dajjal, aje afitinishe watu, awatie watu katika ukafiri. Hapa sasa useme kwamba Mwenyezi Mungu, yule kiumbe alikuwa anahuisha, anafisha, mimi kanibabaisha, nimeshindwa kujua haki. Wataka mpaka ifike hivi? Mtume akasema tena au saa, au wataka kifike kiyama ndio ufanye ibada. Au saatu fasaatu adha wa amar. Mtume akasema saa, yani kiyama ni jambo kubwa mno na ni chungu. Kiyama ni kichungu, unataka mpaka kiyama ifike ndio ufanye ibada. Haya mambo saba ndugu zangu katika Mtume katika hadithi akataja, sisi tutachukua moja tu ili tusaidie kwa sababu ya hali halisi ambayo tuliokuwa nayo. Ndugu zangu, katika kipindi tunachoishi yamedhihiri mauti ya ghafla. Watu wanakufa ghafla kama maskara tu. Leo mtu unaswali naye unaambua magharibi kafariki na isha kishazikwa. Mwingine kenda kumtazama mgonjwa karudi, yeye ndo kaja kuzikwa, mgonjwa yuko hospitali bado. Kijana wetu mmoja juzi anakwenda airport, na hii ni waki imetokea kabisa, anakwenda kumuaga baba yake airport, kafika katikati ya njia kapata ajali, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kenda kazikwa. Mwingine anacheza mpira kajikwaa, kapigwa ile faulu, karuka chini, karuka juu, kufika chini moyo umesimama, kafa. Mwingine atembea katikati ya njia, tumemwona kwa macho yetu mtaa Samora pale, katikati ya njia kakaa kitako chini, kapepewa dakika tatu, kazike, habari imekwisha. Haya ndiyo mambo duniani yaliyoenea, mauti ya ghafla. Na wengine ndio usiseme katika Palestine, Filistini kule wanauawa kila siku. Mtoto mdogo miaka 2, mwingine miaka 3, mwingine miezi 9, mwingine miezi 8, mwingine miaka 3, anauawa kama Mtume alivyosema yule, yani vifo vitakuwa vingi. Mtume akasema katika hadithi nyingine, kiasi kwamba yule anayeua hajui kwa nini anaua na anayeuliwa hajui kwa nini anauliwa. Na hii ndio hali yetu. Majeshi wa Kimarekani wanaochukuliwa kupeleka Palestine, wengi hawajui kwa nini tunapigana, hawajui maskini za Mungu. Wanapelekwa kwa sababu dola imeamua, lakini hawajui kwa nini tunapigana. Na wale wanaowaua ambao ni watoto na kina mama, na sasa hivi mpaka sasa wameshakufa watu 40,000. Mpaka sasa wamekufa watu 40,000, wanawake takriban 9,000 na watoto vile vile wengi vile vile. Yani hali imekuwa ngumu kila pahala. Sikwambii tena watu wanaokufa kwa ajali, nyote ni mashahidi. Sekenge na katika sehemu nyingine, kila baada ya siku wiki 3 4 hivi unasikia basi limegonga lori, watu 30, watu 25, watu 22 wamekufa pale pale. Hii ndio hali yetu. Haya mauti ya ghafla yamekuwa kama ni jambo la kawaida. Haya ndiyo mafundisho ambayo mtume wetu anatupa na kutueleza katika hadithi hii ambayo tutataka kuizungumza, mauti ya ghafla. La ajabu, juzi tarehe 9 juzi, kuna ndege ambayo ni Turkish Airlines Airbus inafanya kazi Marekani, inatoka Seattle inakwenda Uturuki. Katikati ya inaruka ndege ile Airbus, captain ambaye ndo mwenye kuendesha ndege, captain ndo kafa. Imagine, captain anapimwa kila baada ya miezi 6 au 3, anapimwa afya yake, moyo unakwenda vizuri, damu inakwenda vizuri, mafigo yako vizuri, anatazama vizuri sana, kwa sababu yeye anabeba maisha ya watu 360 nyuma yake huko, lazima awe physical fit vizuri. Unaambiwa ndege imepaa juzi tarehe 9. Angalia hata katika Google ipo, kila pahala ipo, katika TV inaonesha, inaonekana yule jamaa kufika juu kafariki dunia. Hebu jiulize, haya mauti imekuwa vipi? Mwingine mchezaji wa mpira, nyote mpira mnaujua, mchezaji wa mpira katikati ya mpira, katikati ya game, kapimwa huyu, kanunuliwa kwa mamilioni ya pounds, kanunuliwa mamilioni ya dola, kapima kwa vipimo vya high quality ulimwenguni, kwa sababu ananunuliwa acheze mpira.
Tahamaki katikati, tena anafungwa remotes katika mwili wake kiasi kwamba anakuwa monitored, anatazamwa kila anapokwenda, spidi gani, moyo gani, kitu gani, kitu gani. Mwenyezi Mungu anasema nitakuonesheni mimi zaidi. Katikati ya game, in the middle of the game he's dropping down dead. Katikati ya game anaanguka chini, amefariki. Mauti ya ghafla. Subhanallah, mauti ya ghafla. Na juzi mzee mmoja vile vile nakaa nyumbani kwake anatazama TV na remote, watoto wanacheza. Baada ya dakika 3 wanakuja kutoa, mzee, mzee wapi? Kashika remote hivi, kakaa na remote yake hivi, kisha kufa. Mauti ya ghafla imekuwa mengi mno duniani, mengi kiasi ambacho kwamba hana mfano wake. Sasa je, Mtume anakuambia unasubiri haya kufike ndio ukae sawa? Uache kusengenya, unasubiri mpaka kufika haya? Uache chuki mpaka kufika haya? Uache kula riba mpaka kufika haya? Mmoja hapa hapa Kariakoo kajenga nyumba yake ghorofa zima kabisa, kajenga. Siku anakwenda kukagua, siku ya pili hata kabla hajahamia kafa. Ndio maana Waarabu wakasema banu wama sakanu au bana wama sakana wadaruhu lam yuskan, ban wama sakana wasakana alqabru wadaru lam yuskan. Kajenga lakini hakukaa, kaenda kajenga katika nyumba ambayo hakuijenga, kajenga hakukaa, kaenda katika kaa, kaenda kukaa katika nyumba ambayo hakuijenga. Ile ghorofa alolijenga, sijui ghorofa 9 nafikiri, ile ghorofa hakukaa pale, kaenda kakaa kaburini pale pale ambapo hakupata tarajio, hakujenga kabisa. Idhan mauti ya ghafla yamekuwa too much. Mwenyezi Mungu kila dakika anatuonesha kwamba yeye ndio zaidi. Sasa turudi katika mafundisho ya mtume wetu. Je, mtume Mwenyezi Mungu anatuambia nini kuhusu mauti ya ghafla? Tuchukue hadithi tatu. Hadithi ziko nyingi, lakini muda mchache. Tuangalie hadithi tatu, tutapata picha kamili ya mafundisho ya mtume juu ya mambo kama haya. Hadithi ya kwanza tuiangalie, ni hadithi ambayo kwamba anaipokea Al-Imam Abu Bakar ibn Ahmad Marwani Ad-Dainuri Al-Maliki katika kitabu chake Al-Mujalasa. Anasema amepokea Anas ibn Maliki Allahu anhum, Mtume amesema min iqtirabi saa an yafshua al-faliju wa mautu al-faj'a. Min iqtirabi saa, katika dalili za kukaribia kiyama, katika dalili za kukaribia kiyama, min iqtirabi saa an yafshua alfaliji, ni kuenea kwa kitu kinaitwa alfalij. Ma huwa alfalij? Alfalij huwa ashalalu nisfi. Alfajiri ni nini? Ni kuparalyze, ni partially paralyzed, ni mtu kupooza upande mmoja wa kulia, adhanallahu min dhalika, au upande wa kushoto. Mtume kasema haya mambo yatakuwa mengi, na ni kweli. Zamani tunakumbuka maradhi haya kiitwa maradhi ya baridi, wanaopata maradhi haya walikuwa ni watu wazima sana. Sasa hivi vijana miaka 30, 32, 33, 34, mtu unasikia kapata stroke. Hii imekuwaje? Naam, dalili ya kiyama kama Mtume anavyosema. Na kadhalika wa mautul faj'ah, Mtume anasema na mauti ya ghafla, wa mautu alfaj'ah, mauti ya ghafla. Hii hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, hadithi ya Imam At-Tabrani fi al-Mu'jam al-Awsat wal-Mu'jam as-Saghir, anasema Mtume katika kitabu cha al-Imam At-Tabrani ya kwamba min alamati saa an yadhhara mautul faj'a, katika dalili za kwamba kiyama kiko karibu ni kudhihiri mauti ya ghafla. Kule kasema katika hadithi ya kwanza kasema kuenea, an yafshua, kuenea. Hapa kasema kudhihiri, maanake ni kuwa wazi kama tunavyoona hivi, tunavyoona ghafla mtu kafa, ghafla mtu kafa, jambo limekuwa wazi, halifichiki. Hadithi ya kwanza kasema kuenea, hadithi ya pili kasema kuwa wazi. Hadithi ya tatu anapokea Imam Abu Naim Al-Asfahani fi al-Hilya Al-Awliya, kitabu maarufu, wa Naim ibn Hammad fi kitab al-Fitna. Wanasema nini? Mtume amesema min iqtirabi saa kathra talaq, katika dalili za kukaribia kiyama ni kukithiri kwingi kwa talaka, wa mautul faj'a, na vifo vya ghafla. Hadithi tatu. Hadithi ya kwanza Mtume katika tumia neno ayafshua, kuenea. Hadithi ya pili akasema an yadhhara, Kuwa wazi, kudhihiri. Hadithi ya tatu kusema an yakthura, kuwa wingi. Na yote haya tunayaona wazi wazi, hapana haja ya darubini wala kuchunguza. Ukitizama kwa wasomi wanachukua datas, unaambiwa mwaka huu mpaka sasa hivi wameshakufa watu milioni 60 mpaka sasa hivi, maradhi ya ghafla. Na maradhi yanayoongoza kuua ni maradhi yanayoandamana na moyo, stroke, heart, moyo maana damu na katika moyo, stroke, heart attack, cardio ni kitu gani sijui. Maradhi yote haya ndio ambayo yanaongoza thuluthi ya vifo. Na katika hiyo thuluthi ya vifo wanakufa thuluthi nzima ni wanaume, ni sisi wanaume. Wanaume ndio wanakufa sana kwa maradhi ya moyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tahadharini sana, tahadharini sana mtu akajiaminisha. Kuna mauti ya ghafla Mtume kataja na yameenea sasa hivi. Na katika world death rate ulimwenguni, katika vipimo vya amani na vifo vinavyotokea, katika kila siku moja wanakufa watu 170,790 katika kila siku moja. Sasa jiulize, we una amani gani mpaka hukuingia humu? Katika kila siku moja watu 170,790. Katika kila saa moja wanakufa watu 7,116 kwa saa moja. Na katika kila dakika wanakufa watu 119. Subhanallah. Unajiaminisha vipi? Dakika moja watu 119 wanakufa. Kwa nini wewe sio miongoni mwao? Umempa nini Mungu kitu kikubwa mpaka akubakishe? Ikiwa Mtume Mwenyezi Mungu ameambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun, we Muhammad utakufa na hao waliokufuatia wote wafuasi wako na vile utakufa. Dakika moja watu 119, sekunde takriban watu wawili. Yani hapa tunazungumza sasa hivi hapa tayari watu wanne washakufa, sekunde mbili zishapita au tatu, watu sita washakufa sasa hivi. Ndugu yangu, haya ni mauti ya ghafla. Jiulize wewe una jambo gani kubwa ambalo umelifanya mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakuchukua. Na haya si mageni katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anatuambia, kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum, Muhammad waambie atakufisheni malaika wa mauti ambao tumemwakilisha kwenu, aje achukue roho za kila mmoja katika wakati wake unaotakiwa aupeleke kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Idhan tunatakiwa kila dakika. Hapa mtu anaweza akajiuliza kwamba sasa ikiwa watu wanakufa wengi kama hivi, sasa mbona hatuishi ulimwenguni? Naam, Mwenyezi Mungu ana hikma zake. Ukiangalia mwaka jana record na mwaka huu, unakuta kwamba kuna 0.98% ya watu kuzaliwa. Kwa hivyo kila wakifa wengi wanazaliwa wengi zaidi, kila wakifa wengi wanazaliwa wengi zaidi, ili Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama idadi yake ile ile, litapopigwa baragumu watu wabaki vile vile Mungu alivyowataka. Si kama wanakufa ndio watakwisha, haweshi na wanazaliwa wengi zaidi. Hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu, na haya tunayajua na wale wasomi wanayajua, ambao wengi si Waislamu, lakini kwa sababu wanachukia haki hawaioni jambo kama hili na kujirekebisha. Mshairi mmoja anasema, tanabbah qabla almauti in kunta taqilu fa'amma qaribin lilmaqabir tuhmalu wa tumsi rahinan fil qubur wa tanthani lada jadathin tahta athara tatajandalu faridan wahidan fi at-turab wa innama qarinu al-fata fi al-qabri ma kana ya'malu da'i lahwa nafsi wadhkur al-hufrata al-bila wa kayfa bina dudu al-maqabir yaf'alu ila Allahi ashku la ila an-nasi halati ila Allahi ashku la ila an-nasi halati idha sirtu fi qabri wahidan umalmalu. Subhanallah. Anasema huyu bwana, ewe ndugu yangu Muislam, tanabbah qabla al-mauti, hebu zinduka kabla ya kufa, kuwa na akili kidogo. Wengi wanafanya makosa haya, anakwenda kuchukua mkopo wa riba, anajiaminisha atalipa mkopo ule kabla hata hajamaliza kutumia anakufa.
Wanakuja vijana kuchukua, hawana habari ya kulipa wala ni wana yao mengine wanajua wao wenyewe. Jambo lile linamharikisha mtu kama yule mpaka siku ya Kiyama linamzonga. Riba ni haramu. Waislamu wengi wanakula riba na wanajiamini kwamba mimi nitakuwa mzima mpaka nitalipa alafu nitafanya toba. Nani kakwambia kwamba utakuwa mzima namna hiyo? Tumesema punde hivi kwamba watu wengi wamejenga majumba Kariakoo wengi kwa kuingia ubia na riba na riba. Haya mambo ni mchanganyiko. Mtu akifa hapa kabla hajatubu hatakuwa na excuse wala sababu mbele Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishasema zamani riba ni haramu. Wengi wanakula riba na kwa kutarajia kwamba nitatubu, nitalipa, nikimaliza nitafanya kadha. Kuna mauti ya ghafla Mwenyezi Mungu kayaweka. Tanabah qabla almauti in kunta taqilu. Fa amma qaribun lilmaqabir tuhmalu, karibuni karibuni hivi mtabebwa mpeleka makaburini. Watumsi rahinan, na kule utafungwa, utakuwa ni kama mtu uko rehani. Fil quburi watanthani, utasubiri amali zako. Faridan wahidan, peke yako, lonely, fi turabi, chini katika mchanga. Wa innama qarinul fata, hakika kitochokuwa pamoja na kijana katika kaburi, ma kana ya'malu, ni yale alikuwa akiyafanya. In kana khairan fabiha wa ni'ma, wa in kana sharran, ikiwa ya kheri kwa akifanya duniani, mashallah, kheri kwake, na kama ni mabaya, huo ni msiba mkubwa kwake. Akasema mwisho, ila Allahi ashku hala li, la ila nasi. Haya ninasema si kwamba nawashtakia watu, lakini nawazindua hali yangu mimi, namshtakia Mwenyezi Mungu. Idha sirtu, pale nitakapokuwa maiti, fi qabri wahidan umalmalu, napapatika na kugeuza katika kaburi peke yangu. Da'i lahwa nafsi wadhkuri hufrat albila, ewe kijana, wacha matamanio ya nafsi, nafsi haitaacha matamanio. Mmoja akasema, ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana wa'si alhawa falhawa mazala fattana ya nafsu mali walil amwali atrukuha khalfi wa akhrij min dunyana uryana likulli yawmin lana maytun nushayyi'uhu nuhyi bimithlihi athara mautana. Anasema ya nafsi tubi, ewe nafsi, hebu tubia. Fa innal mauta qad hana, mauti yamefika, watu wanakufa kama mchezo. Wasil hawa, napunguza, acha matamanio. Fal hawa mazala fatana, maana mbili, kwa sababu matamanio hayataacha kutufitini na matamanio hayataacha kutujia. Madhal tunakula, tunashiba, tuna afya, matamanio yatakuja. Wanawake utawataka, nyimbo utazipenda, starehe utataka, vyakula utataka, kila kitu utataka, lakini watakiwa nafsi yako useme nayo. Anasema likulli yaumin lana mait, kila siku tuna maiti, nushaiuhu, tunaisindikiza jeneza kila siku. Ilitakiwa nuhyi bimisraihi, kwa kule kusindikiza majeneza tunatakiwa tuhuishe, tufanye revival athara mautana, athari ya mauti yetu, kwamba pengine kesho zamu yangu, who knows, nani anajua itakuwaje hali yangu, pengine usiku wa leo, pengine pengine pengine. Hivi ndio mtakiwa. Ilitakiwa unapokwenda katika maziko utanabahi kwamba hawa waliokuwa hapa walikuwa na mipango mingi ya kufanya huko majumbani kwao, hawakuitekeleza, na mimi mpata nafasi pengine vile vile nisitekeleze nikaondoka duniani. Kama nina mpango niliofanya wa riba na mengineyo, yatiko haraka niache. Mwingine akasema ataitu alqubura fanadaitaha, nimekwenda makaburini nikasimama nikaita katika makaburi. Aina almuadhamu walmuhtaqar, mbona sioni tofauti ya kaburi la mtukufu na mtu wa kawaida? Naona wote chini katika ardhi wamefukiwa, wote wanafukiwa, wote wanawekwa bao juu yake, wote wanatiwa mchanga. Mbona sioni tofauti kwamba labda kule chini mwingine akaekwa sofa seti, akaekwa na battery charger au akaekwa na simu yake na nini? Mbona sioni? Aina almuazzamu, sioni watukufu, walmuhtakar, wa aina almudillu bisultanihi, na yuko wapi yule ambaye anajulikana kwa utukufu wake na uongozi wake? Alikuwa na bendera labda akitembea, labda akipita, pengine ana wafuasi wanamfuata nyuma, wanne watano, wapambe wa mjini, wanaitwa sasa wanaitwa chawa, kwa akimfuata wako wapi wale? Wa aina alqawiyu, nani mwenye maguvu? Ala ma qadar, wako wapi watu kama hawa?
Tafanau jami'an, wote wamekufa. Fama mukhbirun, hakuna hata mwenye kuweza kusema. Wamatu jami'an, wote wamefariki. Wamata alkhabar, kwisha habari yao. Ndugu zangu, mauti ya ghafla ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekipanga, atampa yote katika sisi ambaye amtakaye. Na tatizo, wanasema ulama, afadhali mtu aumwe halafu auguzwe. Yuko wapi fulani? Yuko hospitali kalazwa, leo hajambo, leo mzima, mara kapua uji. Yule atapata nafasi ya kuandika wasia, mwanangu fulani anandai, mwanangu deni la riba lile halirudishani haraka, mwanangu kitu kama huyu. Atapata nafasi sababu yuko hospitali anaumwa, na pengine daktari kasema kwamba huyu figo imefeli au huyu damu yake kadha au kadha. Yule alougua yule ana afadhali kuliko huyo alokufa ghafla. Huyu hakupata kuugua, hakupata wasiwasi wa kuandika wasia, hakupata hata nafasi ya kutoa shahada, ilimshinda kwa sababu ilikuwa ghafla, imekwenda kitu kimekatika pop mara moja. Ni kitu kibaya mno kiasi kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akijikinga nacho. Ndio maana wasia huu tunaotoa katika kipindi kama hichi ambacho watu wengi wameghafilika katika jambo kama hili. Malaika mauti siku moja alikwenda kumtembelea Nabii Daud alayhi salam. Akaingia ghafla nyumbani kwake, Nabii Daudi kakaa nyumbani kwake, mara anaona mtu kaingia, hajui katokea wapi. Sema, hey, man ant, nani wewe? Qala ana malakul maut. Hajaficha, sema mimi ni malaika wa mauti. Ana man la yahabu almuluk wala tamna'u minhu alqusur wala yaqbalu arrushwa. Asema mimi ni yule ambaye kwamba sichukui rushwa, wala hakuna kunzuia, wala hakuna kutwa kunzuia. Mimi ndo mimi leo nimekuja. Akasema Daudi, idhan anta malakul maut, bila shaka wewe ni malaika wa mauti. Nabii Daudi akamwambia, ataitani, umenijia, walam asta'id ba'd, mbona sikujitayarisha, umenishtukiza. Ndugu zangu, huu ni mtume Daud, katika mtume wa Mwenyezi Mungu, anajua na malakul maut, na mitume anasema na malaika. Anamwambia, mbona umenifanyia surprise? Kama unapenda vijana wa sasa, surprise, anapewa mtu surprise. Watu wengi wanapenda mambo kama haya, surprise ya keki, surprise ya mambo ya kipumbavu pumbavu. Fanya surprise siku moja kutwa nzima, soma Qur'an juzu 22, surprise. Hujapata kufanya. Fanya surprise siku moja, simama kucha usiku mmoja, umekuja nyumbani ghafla, vipi leo? Mimi niachieni. Vipi? Na surprise na Mwenyezi Mungu wangu. Leo na swali kucha mbili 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 mpaka alfajiri, surprise yangu. Fanya surprise. Fanya surprise, nenda madrasa, kawatafute walimu. Na unatoka wapi? Kivule. Na ulia kiasi gani? 1000, hii 30 kila mwezi. Unatoka wapi? Natoka sijui Mwanambaya. Na kiasi gani nauli yako? 2000, chukua 60,000 mwezi mzima. Fanya surprise. Hii surprise ya keki, pumbavu. Tayib, anamwambia umenishukizia, hukuniambia kama unakuja. Akamwambia Malakul Maut, akamwambia ya Daud, ewe Daudi we, aina fulani karibuka, rafiki yako fulani yuko wapi? Fulani rafiki yako unamjua? Namjua, yuko wapi? Asema kafa. Na rafiki yako mwingine uliokuwa mkikaa pala fulani yuko wapi? Asema kafa. Na yule rafiki yako mwingine uliokuwa mmesema pamoja yuko wapi? Yule kafa. Yule kwa he mwisho akamwambia Malakul Maut akamwambia sasa, ama kana laka fi haulai ibra, basi wewe hujapata mazingatio kwa ndugu zako waliokufa, litastaidi, mpaka ukajitayarisha. Unasema nimekushtukizia, rafiki yako fulani kafa, fulani kafa, fulani kafa, basi hujapata mazingatio kwa waliokutangulia, ukajua kana mimi nitakufa ghafla. Hivi ndugu zangu, ni mauti yanapokuja. Tayib, Al-Bara bin Azib ni sahaba wa Mtume Mwenyezi Mungu mtukufu kabisa. Asema siku moja tulikuwa tunapita katika viunga vya Madina, ghafla tukakuta watu wamekaa wamejikusanya hivi. Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia Al-Bara, kuna nini kule? Al-Bara anasema nikaenda nikatazama, nikakuta watu wamejikusanya wanachimba kaburi. Akarudi kwa Mtume akamwambia wale jamaa wanachimba kaburi. Hadithi inasema Mtume wa Mwenyezi Mungu fafazia, akashtuka, akafadhaika, kashtuka Mtume wa Mwenyezi Mungu kusikia kaburi, kashtuka, akafadhaika. Fafazia Wabadara baina yadai ashabihi musri'an, akachomoka haraka miongoni mwa masahaba zake, akawatoka, maanake akawatangulia haraka mbio. Fahuwa kana yamshi ma ashabihi bikhutwatin muayyana, alikuwa anakwenda kawaida, lakini alipoambiwa kuna kaburi linachimba, fabada akaanza kwenda mbio, yasra, kaenda haraka haraka mpaka katika kaburi lile. Akafika pale akachucha, akasaidia kuchimba kwanza na kisha akachuchama. Baada ya pale Mtume wa Mwenyezi Mungu akaanza kulia kwa kuliona lile kaburi lilivyo refu, chini kabisa limekwenda, na chini kuna chemba inaitwa mwana wa ndani. Hiyo ndio sehemu yako bwana mkubwa mtukufu wewe, uliokuwa hata hutaki mchanga ukuguse. Handsome boy, beautiful girl, cute, bi mkubwa usiyegusika, miss fulani, huko ndio unakwenda kutokomezwa na ndugu zako na pengine wanao, hasa katika mwana ndani kule. Mtume alivyoona vile akaanza kulia, akalia Mtume. Masahaba anasema mpaka machozi yakarowesha chini pale alipokuwa kakaa. Subhanallah, Mtume wa Mwenyezi Mungu analia kwa kaburi, wala hamjui aliyekufa, lakini hali nzito ambayo ikaikuta pale ikamfanya alie. Baada ya pale Mtume wa Mwenyezi Mungu akainuka akawaambia masahaba walikuwa wamemzunguka, ya ikhwani, enyi ndugu zangu, limithli hadha al-yawm fa'iddu, kila mmoja katika nyinyi ajitayarishe kuikabili siku kama hii ya leo. Haya ndio maagizo ya Mtume, limithli hadha al-yawm fa'iddu, kila mmoja katika nyinyi ajitayarishe kuikabili siku hii ya leo. Sasa mtihani tuliokuwa nao sisi ni kwamba kuna ghafla, kuna mauti ya ghafla. Huo mtihani hujui unakuja lini, pengine kesho, pengine kesho kutwa, pengine baada ya dakika chache, hutojua kinachotokea. Ayuha alikhwa, wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Kila mmoja katika sisi atambue kwamba iko siku ataingia nyumbani kwake na hataweza kutoka, atatolewa. Iko siku atalala katika kitanda chake na hataweza kuamka, atainuliwa. Iko siku atakoga mwenyewe, avae nguo, baada ya hapo hataweza kukoga tena, atakogeshwa. Iko siku atavuliwa nguo na atavishwa nguo nyingine. Hili ni jambo la kulizingatia, si jambo la kudharau kabisa. Mbaya zaidi, hatujui lini, pengine kesho, pengine kesho kutwa. Anasema mshairi, kullu na'in fasayun'a, kullu bakin fasayubka, kullu madkhurin sayafna, kullu madhkurin sayunsa, laysa ghayra Allah yabqa, man ala fallahu a'la. Anasema kila kullu na'in, kila mwenye kuomboleza, kenda katika msiba, amjambo, poleni, mekadha, basi atambue karibuni watu watakuja kuomboleza msiba wake. Kullu bakin, kila aliyekwenda pahala akakuta rafiki yake, ndugu yake, mzee akafariki, akamlilia, atambue kwamba soon, karibuni watu watamlilia yeye. Kullu madhurin sayafna, kullu madhkurin sayunsa, kila mwenye kutaja twaja, shekhe fulani, shekhe fulani, ustadhi fulani, mheshimiwa, mzee, baba lao, bingwa, dume, sijui simba, wapi, karibuni tasahauliwa. Walikuwepo waliokuwa wakitajwa wakisema mpaka wao ni Mungu. Wako wapi sasa hivi? Wako wapi sasa hivi? Wamesahauliwa wote, hawako tena. Jitahidi utaposahauliwa usisahaulike katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mambo mema.
Mema yawe yanakujia. Fanya amali ambazo kwamba mema yatakuwa yanakujia. Tumalize kwa kutaja baadhi ya watu wema ambao walifikwa na mauti kama haya ya ghafla, ilikuwa vipi habari zao? Na muda hauchoshi, lakini tutaje japo mmoja, kwa sababu Mtume akasema akthiru min dhikri hadhimi ladhat, fanyeni wingi wa kutaja jambo hili la mauti. Mtume akasema tufanye wingi. Ilitakiwa kila baada ya hutuba mbili tatu ya nne iwe ya mauti, hutuba mbili tatu ya nne ya mauti, kwa sababu Mtume akasema fanyeni wingi. Sio kutaja habari za hija wingi, wala sio habari za zaka wingi, wala sio habari za Ramadhan. Wingi Mtume kasema katika habari hii ya kifo, kwa sababu hii inamhusu kila mmoja wetu. Hija ni kwa mwenye uwezo, zaka ni kwa mwenye uwezo, Ramadhani ni kwa mzima, tena mtu mzima, mtoto halazimiki. Mengine yote yana sharti zake, lakini kufa hakuna. Anakufa mtoto, anakufa mtu mzima, anakufa mchanga, anakufa mzee, hakuna anayebakia. Mtume kasema akthiru min dhikri hadhihi ladhat. Tuchukue mfano wa Umar haraka haraka radhiallahu anhu. Amir al-Mu'minin alichomwa khanjar lile kisu kikubwa. Khanjar ni kisu baina ya panga na kisu katikati hivi, Waarabu wanaita khanjar. Akachomwa ambacho kwamba kina sumu. Sumu ile ilikuwa imerowekwa na mtu akiitwa Abu Lu'lu'at al-Fairuz. Aliroweka katika sumu siku tatu hivi nzima, chuma kikanyonya sumu barabara, kiasi kwamba ikigusa damu yako ile, ikiingia katika mwili wako, huchukui duru, huchukui duru hata siku moja, unakufilia mbali. Omar yuko msikitini anasalisha siku hiyo, yule bwana yuko karibu pale, akaingia akamchoma katikati ya tumbo hapa, akakata michango ambayo inapitisha chakula. Ikawa Omar alipoanguka chini akipewa maziwa kwa sababu ya kujaribu ku cool down, kuipoza ile sumu, maziwa yanatoka hapa katika penye alipokatwa, yanatoka nje. Basi Omar akazimia. Alipokuja juu, jambo lake la kwanza, Amirul Mu'minin ni kiongozi, anauliza hal salla nnasu, watu wamesali? Subhanallah, angalia jambo la kwanza, sio ninaumwa nasikia maumivu, nini kimetokezea, niandike wasia. Jambo la kwanza kabisa anauliza nini? Watu wamesali, kuonesha kwamba sala ndio jambo kubwa kabisa atakuwa mtu alisimamia. Akilisimamia hili la sala, mengine yote atakuwa sawa, kama Mtume alivyosema. Saidina Umar radhiallahu anhu akalazwa nyumbani kwake, anaugua, akawa anasema katika maneno yake maarufu, ya laita kuntu haidan khadhatha ummi, natamani nisingezaliwa, bora ile mbegu yangu ya uzazi mama yangu ingekuwa kama hedhi ya kawaida ikatoka damu, nisingezaliwa. Na natamani hivi, yani anajuta vile anapokaribia kufa. Bas pembeni yake kuna Abdullah ibn Abbas, hibrul umma, mwanafunzi wa Mtume huyu, katika wanafunzi wakubwa wa Mtume, hodari kabisa, Mtume kumwambia dua. Abdullah ibn Abbas anamuona Amirul Mu'minina Umar ibn Khattab, anasema najuta, bora ningekuwa mchanga tu mimi, watu wakankanyaga maisha yakaisha. Anasema hivi, akamwambia ya Amirul Mu'minin, kiongozi wewe usiseme hivyo. Alam tashhad badran, wewe si mpigana katika vita vya Badri wewe? Anamwambia hivi kwa sababu anajua, Abdullah anajua na Umar anajua kwamba Mwenyezi Mungu, Mtume kasema Mwenyezi Mungu kana kwamba aliwatazama watu wa Badri akawaambia, nimekusameheni makosa yenu yote, fanyeni mtakavyo. Kwa hiyo Umar sio na wasiwasi, Mungu kakusamehe. Kwa lugha nyingine Umar akamwambia hapana bwana, bado mimi naona bora nisingekuwa hivi. Abdullah akamwambia tena, alam tubayi tahta shajara, we Umar usisikitike sana, wewe ulimpa mkono Mtume katika shajara, katika mti ule, na Mwenyezi Mungu wale watu kawaridhia. Mwenyezi Mungu anasema laqad radiya Allahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim. Mwenyezi Mungu kawaridhia, kawapa radhi zake wale wote waliokuwa na Mtume chini ya mti. Wewe ulikuwako pale Umar, kwa hiyo unajuta namna hii? Manake kwa namna hii Umar anasema hapana, bado bwana, mimi najiona kama ni katika watu ambao napata tabu sana. Mwisho Abdullah akamwambia alam yashhad Umar, wewe si mtume wa Mwenyezi Mungu kakubashiria pepo? Mtume kuna siku alihesabu mkono wake kama hivi akasema Abubakar fil janna, Umar fil janna, Ali fil janna, Uthman fil janna, Talha fil janna, Ubaidillah fil janna, Said fil janna, Saad fil janna. Mtume akahesabu watu 10, akasema watu wako peponi. Umar, wewe umo katika listi ile, siogope. Maana anampa moyo yule mtu katika kufa, anakaribia kufa, anampa moyo Abdullah. Umar akamwambia hapana. Mwisho Umar akasema la'allahu, pengine haya mambo unonitajia ala shartin, pengine kuna jambo la sharti lam waqa, mimi sikulifanya. Angalia, watu walikuwa na mtume mpaka dakika ya mwisho hawajipi moyo, wanaiupa upande wa taksiri, upande wa mapungufu katika jambo la kifo. Ndugu zangu, kifo cha ghafla kimekuwa ni kitu cha kawaida sasa. Kila mmoja katika sisi ajitayarishe, ajue kwamba wakati wowote anaweza kaondoka. Kabla sikumaliza na kushuka, niseme jambo moja la ajabu kweli kweli. Hivi karibuni kumetokea tabia za ajabu kweli kweli, za watu wa ajabu kweli kweli. Kivipi basi? Watu wanawake wanakwenda makaburini ati wanakwenda kuzika. Haya mambo wamepata wapi haya? Haya mambo ya wanawake na makaburini wameyapata wapi? Katika Uislamu wa Dar es Salaam wanajua tangu enzi na enzi hakuna wanawake kwenda mazikoni, kwenda makaburini. Hichi kitu hakuna. Na ndio maana ni jambo ambalo halitakiwi. Mmoja katika wanawake anasema nuhina, tumekataza sisi kusindikiza jeneza, tumekatazwa. Na kipindi fulani Mtume aliwakuta wamekaa katika maziko, akawaambia mnangoja nini? Ah, tunasubiri kusindika jeneza. Akamwambia ehe, nyie mnabeba jeneza? Hatubebi. Mnasindikiza jeneza? Hatusindikizi. Akaambia rudini, rudini hali ya kuwa mtakuwa mmepata dhambi msiporudi, na mkikaa hamtopata thawabu. Akawarudisha. Leo hii wanapatikana kundi la watu wanakwenda makaburini na vishindo, ati wanakwenda kumzika mwenzao. Jambo hili maimamu wengi wameliona ni karaha ambayo haikubaliki. Miongoni mwao Abdullah ibn Mas'udi amesema ni karaha, Abdullah ibn Umar sema haifai, Abu Umama al-Bahili, wote masahaba Mtume wamesema haifai wanawake kusindikiza jeneza kwenda makaburini. Mwingine Bibi Aisha itabaka anasema vile haifai, makruhu. Masruq vile vile amesema haifai, Al-Hasan vile vile akasema haifai, An-Nakhai Ibrahim amesema haifai, Al-Imam Al-Auza'i amesema, wako wengi, Al-Imam Ishaq amesema haifai. Hadithi ziko wazi. Huu ni munkar, yatakiwa wenye kusimama katika mambo yale hasa makaburini wazuie haraka sana. Wakiona wanakuja wanawake, funga mlango, hakuna ruhusa kuingia. Huu ni munkar, yatakiwa uzuiwe kabla watu hawajafanya jambo la kawaida. Watu siku hizi wanajipa vyeo, wakijiona wao watu wa namna fulani hivi, labda watu wa namna fulani, watu wa klabu fulani, watu wa design fulani hivi, wanajadhania kwamba wanaweza wakafanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu haliridhii wala mtume hakuliamrisha. La, Uislamu una mipaka yake na sheria yake, lazima ifuatwe. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka taala ya'murukum bi amri bada'a fi binafsihi wa thani al-musabbih biqudsihi wa thalatha bikum wa qala fi al-hakim inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي برحمتك يا الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا رحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. ألطف فينا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.